Wake. Maandiko yanasema maakida wake wote na wajumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedia, watu wenye cheo na maakida wa majimbo, wakihudhuria mbele zake. Mstari ule wa tatu. Mwaka wa tatu wa kumiliki kwake ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na wajumbe wake, wakuu wa Uajemi na Wamidiani, watu wenye cheo na maakida wa majimbo, wakihudhuria mbele zake. Akawaonyesha utajiri wa ufalme wake utukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, maana siku 180. Chukua simu yako, yaani ndo nafundisha. Chukua simu, au kama una simu chukua 180 gawanya kwa 30. Changamka, tuko darasani. Na hakikisha ya kwamba hakuna anayelala karibu yako. Chukua 180 alafu gawanya kwa 30. Mia, hapana, hapo umedanganya. 180 gawanya kwa 30. Ngapi? Mmepata sita, eh? Andika miezi 6. Maana yake huyu mfalme Ahasuero alitumia siku 180 akiwaonyesha watu utajiri wake mkuu. Utajiri wake siku 100 na sawa na miezi. Hebu mwangalie jirani yako usoni, mwangalie tu, ha, niangalie mimi. Alafu hebu tufikiri kwa pamoja ya kwamba kwenye kitabu cha Waebrania kuna mahali maandiko yanasema ikiwa tuna mashuhuda wengi namna hii, maanake.